Linaenda network hiyo linaenda linarudi.
Hivi ndivyo madiwani wa manispaa ya Songea wamechangia michango yao katika kupitisha bajeti ya matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 2023/2024, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 2.5 zimetengwa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA kwa ajili ya kutengeneza barabara za manispaa ya Songea.
Msufini. Kwa kweli mimi nina masikitiko makubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwanza sasa hivi sikutarajia kuona kwamba hii barabara imetengewa hizi milioni 30. Ile barabara ni korofi sana ambayo ni kiunganishi cha kata ya Mfaranyaki na Ruvuma. Lile eneo linasumbuliwa sana na maji, na ukizingatia kule mifereji yake haipo kabisa. Sasa kila inapotengenezwa ile barabara, ifikapo tu mwezi wa 12 ile barabara haipitiki. Na sasa hivi ukitaka ushahidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, gari zote za wakazi wa Mfaranyaki wa Ruvuma na maeneo mengine ya haya ya Matco, gari zote zinapaki eneo la karibu na darajani kwenye nyumba ya mtu ndipo alipoweka hifadhi.
Mtaalamu hapa ameongelea kwa nini amechelewesha kukamilisha daraja la Upendo pale Mahenge, na amesema alikuwa anasubiri mvua ikatike ili alete kifusi chenye ubora. Sasa nikutaarifu tu mwenyekiti, jana na leo mkandarasi yuko pale na anachukua udongo ule ule ambao aliuchimbua anafukia tena. Mimi nilikuwa nimeshangaa ni kagari fulani hivi kanajaza udongo ule ule, anashindilia, analipitisha lile gari linaenda linarudi, linaenda network hiyo linaenda linarudi.
Tumekuwa na changamoto katika bajeti hii. Bajeti ambayo imekuja ni bajeti ndogo kutokana na mazingira na eneo ambalo liliokuwepo. Kama waheshimiwa madiwani tumejadili na tumekubaliana kwa pamoja sasa, barabara nyingi ambazo zinatakiwa zitengenezwe barabara kulingana na mazingira ya halmashauri yetu ilipo. Kama unavyofahamu, halmashauri yetu ipo katika maeneo ya mteremko, inahitaji mifereji iliyokuwa imara pamoja na makalavati na madaraja yaliyokuwa imara. Kwa hiyo tumekubaliana kuhakikisha kuwa bajeti ambayo inakwenda kufanyika sasa, angalau baadhi ya kata zitakosa, ili kuhakikisha TARURA inakwenda kuimarisha zile barabara na kusiwe na marekebisho ya mara kwa mara.
Kwa upande wake, Dr. Magesha, kama meneja wa TARURA wilaya ya Songea, amesema japo bajeti ya kutengeneza barabara za manispaa ya Songea ni ndogo, lakini itakwenda kuwasaidia wananchi na kuondoa kero za barabara ambazo ziko mitaani.
Kwa bajeti tuliyoandaa mwaka huu, tuna imani kabisa itaenda kuwasaidia wananchi. Tumejaribu kugusa sehemu muhimu ambazo zilikuwa zinasumbua. Pamoja kwamba bajeti ni ndogo, lakini TARURA Songea tumejitahidi kadri ya uwezo kugusa kwenye mahitaji ya watu. Yaani na imani ujenzi wa yale madaraja manne ambayo yalikuwa ni kero, pamoja na baadhi ya barabara ambazo zilikuwa zinasumbua, tunaenda kuzimaliza mwakani.
Michael Mbano, mstahiki meya manispaa ya Songea, amesema manispaa hiyo inakuwa kwa kasi sana na bajeti ya TARURA ni ndogo na huku mahitaji yakiwa ni makubwa. Ameiomba serikali kupitia TARURA katika kupanga bajeti za barabara manispaa ya Songea iangaliwe kwa kuwa kipindi cha masika mvua zinakuwa nyingi.
Nikiri manispaa yetu ni kubwa, na naomba mtoe wito kwa TARURA lakini kwa serikali. Mimi nimeshafika mpaka TARURA makao makuu. Kwa kweli sisi tunapata bajeti ndogo, lakini tukumbuke kwamba Songea ndio eneo ambalo linapata mvua nyingi kuliko maeneo mengine yoyote. Kwa hiyo changamoto za barabara ni kubwa zaidi kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo vigezo vingine vile vinavyotolewa kwa ajili ya kupanga bajeti, nadhani kwa manispaa yetu ya Songea iko haja kuviangalia upya.
Changamoto moja tu ambayo sisi kama chama, moja kama sio mbili, tumeiona kwa TARURA na imani mmeizungumza kwa kina. Changamoto ya kwanza ni hiyo mitaro, mifereji, na kwenye kabrasha hatujaona bajeti ya hivyo vitu, tumeona tu barabara ukarabati. Sasa najua waheshimiwa madiwani watakuwa wamehoji kwenye eneo hilo na huenda wamepata majibu, lakini hizi barabara kuzijenga bila kuziwekea mifereji bado tunapoteza hela nyingi ya serikali, maana kila mwaka inasomba barabara, lazima tena mrudie kuunda. Kwa hiyo kama kuna bajeti haijatengwa au ipo, wahakikishe na wanaweka na bajeti ya mifereji. Hata barabara za vumbi za changarawe bila mifereji tutaendelea kupoteza hela nyingi ya serikali. Kwa hiyo TARURA katika eneo hilo tunaomba sana sana mlitilie macho kwa karibu ili kupunguza hiyo changamoto. Lakini tunayoona changamoto ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakandarasi kwenye eneo hilo kidogo kumekuwa na changamoto. Kama chama tumeendelea kupokea Changamoto za wakandarasi.
Mimi ni Newton Endaenda na hii ni TOKAZAMANI TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina TOKAZAMANI TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya TOKAZAMANI TV.